Mheshimiwa DC uko hapa, Mheshimiwa mbunge uko hapa. Nimekuja, nimetembelea, nimeangalia majengo. Hawa raia wamekuwa ni watu wema sana. Toka shamba limetelekezwa walilitunza. Lazima tuheshimu imani yao ya kutoa ardhi kwa serikali, lakini pale serikali iliposhindwa kutumia walilitunza shamba. Nikatoa maelekezo, hekta 3580 zibaki ASA, hekta 3000 zigaiwe wananchi, na nikasema iwekwe mipaka. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa DC, kamati yako ya ulinzi na usalama, nani DCD uko hapa, muunde timu kutoka wizarani mje hapa, msimamie mipaka yote, hekari hizo 3000 ambazo nilisema wananchi wapewe. DC usimamie wananchi wagaiwe, asizuie mtu yoyote. Ombi langu kwenu, ombi langu kwenu, naomba mnisikilize. Shamba hili sasa tumeshatangaza tenda, si ndio DG? Tumeshatangaza tenda kwa ajili ya kuweka fensi, si ndio? Kwa ajili ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji, si ndio? Nachotaka niwaombe, na waomba sana, muheshimu mipaka itakayowekwa. Msilazimishe wale wengine waje siku ya mwisho waseme serikali inalichukua lote. Sijui tumeelewana jamani? Mimi nitasimama na nyinyi. Sawa? Nyinyi muheshimu mipaka iliyo, msiingie ndani ya shamba ambalo ni la uzalishaji wa mbegu. Madhara yaliyoko, na ni lazima muheshimu kitu kinachoitwa hatua kati ya mbegu na sisi tunaolima mahindi kwa ajili ya chakula. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo lazima wataweka hiyo mipaka na muweke hiyo bafa, sawa? Ili sisi huku tulime mahindi ya kula na maisha yetu yaendelee, huku walime nini? Ili tusiweze kuiharibu mbegu tunayozalisha. Sijui tumeelewana jamani, eh? Kwa sababu wasomi hawatokosa sababu, watasema maneno ya kizungu mengi, spacing nini nini, pollution na nini, halafu tutakosa pa kwenda. Ninawaomba, narudia, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, ninawaomba sana, ekari 3000 tupangane sisi wananchi. Sijui tumeelewana? Tupangane sisi wananchi, lakini tuheshimu mipaka itakayowekwa ili kulilinda shamba la mbegu, kwa sababu hilo shamba la mbegu likifa, nyinyi mtapata wapi mbegu ya kupanda? Mnanielewa lakini, eh? Kwa sababu tunataka kuweka kiwanda hapo hapo cha kuchakata mbegu. Yaani mbegu ikitoka shambani inachakatwa pale pale, inasafishwa pale pale badala ya kuipeleka Morogoro. Sawa? Na nyinyi mtainunulia hapa hapa kwa bei nafuu kuliko sehemu nyingine yoyote. Ekari 3000 tunawagawia nani? Wananchi. Sasa huyo anayesema Bashe hana mamlaka ya kuligawa aje anifate mimi. Shamba la tatu. Shamba la tatu ni lile shamba la tumbaku. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Songea wa Ruvuma, Mama Mdeme, baada ya ubinafsishaji na shamba kurudi bodi ya tumbaku, bodi ya tumbaku tukawa hatuna uwezo wa kuliendeleza. Tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya nini? Kuliendeleza. Serikali ikasema wananchi waruhusiwe kuendelea kulima. Nachotaka niwaombe Mheshimiwa mbunge, muhakikishe tu watu hawajengi nyumba za kudumu ndani ya lile shamba. Wananchi waendelee kulima, tutakuja kufanya program za serikali na wananchi wale wale wa eneo lile. Sijui tumeelewana jamani, eh? Nachowaomba na nataka niwaambie, leo Tanzania tuko milioni 61. Milioni 60 na moja. Mwaka 2030 tutakuwa milioni 80.
Mwaka 2050 tutakuwa zaidi ya milioni 120. Hawa Watanzania wote watahitaji chakula. Sijui tumeelewana jamani? Ardhi za kilimo zinazidi kupungua wakati idadi ya binadamu inafanya nini? Inaongezeka. Kwa ajili ya usalama wetu, usalama wa watoto wetu, usalama wa wajukuu zetu, ni lazima tuyatunze haya mashamba. Lazima tufanye nini? Tuyatunze mashamba. Sasa nyinyi wananchi mtakaopata ekari 3000 hapa, tukimaliza programu ya ujenzi wa shamba la mbegu likaisha, tukaweka vifaa vya umwagiliaji. Jamani, ukikaa na waridi na wewe kidogo lazima unukie waridi. Tutafanya programu ya pili kuhakikisha eneo lenu na nyinyi linaingia kwenye programu ya kujengewa miundombinu ya umwagiliaji.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video.